Mwanaume kuchukua vitu vyake ama kunyang'anya vitu vyake kwa mwanamke aliyeachana naye, hiyo ni muhimu na ni sheria. Eti oh, kunyang'anya vitu kwa mwanamke uliyemwacha huo ni umaskini. Wewe mweu nini? Wewe unajua vitu nilivipata wapi? Eti kuachana na mwanamke afu unanyang'anya vitu huo ni umaskini. Tumeachana na vitu vyangu viache. Nenda kama tulivyokutana. Shamba nini? Mwanamke, mwanaume pekee duniani ambaye utatengana naye halafu atakuachia vitu vyake ni baba yako. Sawa? Kama baba yako akununulia simu, sijui kakununulia nini, baba yako ndo atakuachia. Lakini kama ndo mimi, kama ni gauni nanyang'anya, nitajua nalipeleka wapi. Nitalichoma, nitaliuza, nitajua mwenyewe. Simu ndo hey. Yaani simu ndo ya kwanza kunyang'anya kabisa. Nikuache uendelee na mawasiliano na huyo mshamba mwenzio ambao umempata. Ha, muda mwingine mnipigie WhatsApp, alafu muanze kunilingishia na simu yangu. Ah, wewe. Lazima simu yani ndo ya kwanza kabisa nanyang'anya. Sijui nimekununulia saa nanyang'anya. Kama nimekulipia kodi kwenye nyumba na kufukuza, toka. Namwambia kwanza baba mwenye nyumba ndo akufukuze. Akishindwa anakuja mimi, tunakuchangia wote wawili. Tunakuvuta, tunakutoa nje. Kama kuna TV yangu nachukua, kama kuna godoro, sijui kuna, yani lazima nikuache huna kitu. Lazima nihakikishe kimekuramba. Lazima nikupige buliru. Shamba nini wewe? Eti maskini, maskini. Kwanza kama umetoka kula hapo ndo nimekununulia msosi alafu tuachane, naweza hata nikakufanya utapike. Kwa hiyo mwanaume kunyang'anya vitu vyake kwa mwanamke aliyeachana naye ni muhimu. Hata kama umetoa mahali, fata kudadadeki. Labda wewe umezaa naye. Kama umezaa naye huyo mwanamke una umemtolea mahali, hizo mahali usifate. Kwa sababu ushamkongoloa, tunajua tena. Mwanaume sasa hivi wanawake wanaoana na wanaume ambao wako na pesa kwa ajili ya kuwaua hao wanaume. Mwanaume ogopa sana mwanamke ambaye anapenda vitu vyako. Blaza, mimi nakwambia atakuua huyo. Mwanamke ambaye anapenda vitu vyako sio wewe. Oti, natafuta vitu ili nipendwe. Wewe atakuua abaki na vitu, hata umia hata siku moja. Kuna wanawake wengine akikaa na wewe sijui ndani ya miezi mingapi, basi anataka mkiachana mgawane. Kuna mwanamke tu anaoana na wewe kwa sababu una vitu, alafu baadaye anatengeneza kisa, anatengeneza kesi ili muachane mgawane mahali. Hizo mahali andikisha mama yako kudadadeki. Mwanaume andikisha hizo mahali mama yako. Wanawake sasa hivi wanatamaa. Anaoana na wewe ili mtengane, hizo mahali aseme tugawane pasu pasu. Andikisha hizo mahali mama yako.